Unaitwa nani? Simama, simama. I want to pray for you. Unaitwa nani?
Fauzia.
Fauzia unaitwa nani?
Tandika.
Eh?
Tandika.
Mtandika. Mume wako yuko wapi? Yuko Msosa. Eh? Okay. Katika ulimwengu wa roho, hivi unafahamu kuwa mume wako aliwahi kuwa na mwanamke kabla yako? Eh? Listen, kwa sababu katika ulimwengu wa roho naona kuna vitu. Ngoja niache kutoa siri za watu. Tuache kutoa siri za watu, eh? Tuziache. Ila I want to pray for you. Nataka nikusaidie kwa sababu katika ulimwengu wa roho ninaona nguvu ambayo inakuzuia, na nguvu inakuzuia imeshika tumbo. Kuna muda unaishi ndani ya tumbo, tumbo lako limekuwa inakusumbua muda mwingine kama vile kuna kamba zimefungwa ndani. Na? Eh? Ndiyo. Lakini pia katika ulimwengu wa roho ninaona ujauzito. Wewe ni mjamzito? Hmm? Lakini ndani ya ujauzito, ndani ya upande, unaona upande nimeshika hapa. Hapa niliposhika pamekuwa panauma kama kidonda. Eh? Wakati mwingine hadi kuinama hivi ni kazi. Eh? Kwa namna gani? Muda mrefu. Unajua kwa nini? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna vitu vimefanyika. Kuna watu wamekaa kikao ili kuhakikisha binti huyu hajifungui salama. Lakini kwa kuwa umefika kwenye madhabahu hii, nakwambia lazima ukajifungue salama kwa jina la Yesu. Ondoka, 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 ondoka. Right now. Toka ndani yake. Natamka kama nabii. Natamka kama nabii. Mpango wenu wa mtu huyu kuto kujifungua salama hautafanikiwa kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Sema ongeza tena makofi kwa ajili ya Yesu.